Na hii timu ambayo inapigwa na Bondo. Bondo inapigwa na Ni Bodo.
Bondo gani? Ni Bodo.
Bwana, mimi niliwaambia bwana, Manchester City ni kama pia iliisha. Ni kama Man City iliisha bwana, unapigwa na Bondo. Unapigwa na msema ni Bondo ama ni Bodo?
Ni Bodo.
Na kwani Haaland hajakuwa?
Si amekuwa.
Ule Haaland mwenye ako Kenya aende bwana saidie Man City. Ni kama walienda switch. Wapi ule Haaland wa Kenya anafaa rudi bwana? Bwana unafaa rudi usaidie nini? Unafaa rudi usaidie.
Sasa mahali imefika, naona sasa Haaland aniite, niende nimsaidie sababu naona amelemewa sasa.
Bwana imekaa mbaya bwana.
Naona tukiendelea hivi ni kama sasa tutapoteza hii ligi.
Haaland.
Aniite tu ni.
Bondo, Bondo jamani Bondo. Bwana aweke kwa pikipiki. Aweke kwa pikipiki. Aweke kwa pikipiki.
Gani? Man City gani? Man City 3-0. Rodri red card. Hii ni Man City gani hii? Hey. Hey, hey, hey. Chuma. Hey.
Man City sitaua mafans, Sitawaua na pressure. Wale watano wenye wako Kenya, wale wenye hawawezi jaza tuktuk, si watakufa na pressure. Wapigwe na Man U. Iende napigwa na timu ingine sijui inaitwa Bodo, ni ya huko Bondo ama ni ya Bodo. Anyway, Man City mko pabaya.
Sasa hii ni Man City gani? Man City na kanyago kukanyago na timu tatu juu ni ya wapi? Bondo bao tatu mkifanya nini? Akina Semenyo, akina Haaland wamekuwa wapi? Man City ni timu ndogo. Nidhani Man U ndio imekuwa timu, imegeuka timu kubwa. Kumbe Man City imeisha. Ni ikipatana tu ni kupigwa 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 kupigwa. Tafuta kazi nyingine ya kufanya. Au muachane na mpira sasa. Ambazo kwa mnapiga pigwa hivi. Mpigwe EPL mkuje mpige UCL. Tena mnataka kubishana na Arsenal kubeba EPL. Mtu achie hizi vitu. Huko kwa UCL ni Arsenal peke yake inakuanga unbeaten.
Man City. Bodo Glimt. Hey God. 3-1. Haaland people, Haaland, you don't tell us how people they play. Oh. You don't say no way people they play like this. How you tear me 3-1 like this? You tear my ass 3-1. But Glimt, it's not good though. Rodri red card. Not be only on the see Ballon d'Or now. Not be only Rodri see Ballon d'Or. Even that man for the that short guy don't see Ballon d'Or now. Which kind of thing be this? Because I see Ballon d'Or, you can't give my Rodri red card. It's not good though. It's not good though.
We imeanza kukaa mbaya kwa hao majamaa wa blue. Imeanza kukaa mbaya kwa hao majamaa wa blue. Niliwaambia mkishaanza kuitwa ndugu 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 na Man U mnageuka mnakuwa kama wao. Ona sasa Man City. Ona sasa Man City. Hii ni Bodo. Yaani hakuna mtu yoyote mwenye najua EPL ashaichapwa na Bodo. Tottenham pia ya kufungwa. Sisi Arsenal tumeishi kuchapa Bodo. Man U yenyewe imeishi kuchapa Bodo. Kumbe Bodo wamepata kibonde wao. Kumbe Bodo wamepata kibonde wao. Tulisema na tukasema hii Man City makosa yenu ni kukimbizana na sisi. Makosa ya Man City tu mali inaingilia shida shida zote ni kukimbizana na sisi. Sasa mkitaka sisi tuwakazie mtatoboa kweli? Mkitaka sisi tuwakazie mtatoboa kweli? Ama mko mdhani hii Bodo ni Wolves? Jimevaa yellow. Anyways, tunataka kusema hivi, imekaa mbaya. Imekaa mbaya na hii Bodo ya kutoka Bondo imekanyaga vijana wa Pep Guardiola bana goli 3-1 bana. Wewe.
Naona mafans wengi wa Manchester City wanashangaa sana kwa hii results yenye wametoa against Bodo Glimt. Do you know what? Unaona hii results mnaona? This is the reflection of what happened in the weekend versus Manchester United. It's just the reflection. Usema ati ni red card, hapana, mlikuwa already mshapigwa 2-0. Hata hiyo red card ikitokea already mlikuwa mshapigwa 2-0. Okay, I'm looking at Manchester City please. Do you know what's happening? Unajua mi kuna at a time nilikuwa naangalia Arsenal ikicheza hizo season, Manchester City imekuwa ikichukua ligi, Champions League, imechukua mara mbili ikitunyang'anya, ikitutoa ligi kwa mdomo. Nilikuwa naangalia na kuja nasema sisi kitu inatucost ni injuries. And that's what is happening to Manchester City. That time Manchester City walikuwa na injuries but wako na squad depth. Walikuwa na squad depth ingine mwenda. Sasa wako na injury, hawana squad depth.
So mi nikiangalia results yenye wametoa jana, results yenye imefanyika jana versus Bodo Glimt, I'm not surprised. I'm not surprised because it's the same reflection of what happened in the weekend versus Manchester United. So mi nimekuwa nikiangalia watu wakisema Manchester City ndio itashika Arsenal, ndio itafanya nini, hii ndio itasimamisha Arsenal, but no, at the moment no. Manchester City will never stop Arsenal hata winning the league, haitajaribu. Juu ukiangalia results wana produce, walichapwa weekend na Manchester United, that's the truth. Wamekuja wamechapwa na Bodo Glimt. Hii ni timu yenye Manchester United ilikuwa inachapanga mbaya sana. Hii ni timu yenye inachapa, haijai shinda timu ya EPL, Bodo Glimt, lakini inakuja inachapa Manchester City. So how do you explain that Manchester City itanyang'anya Arsenal kikombe? Sijui uta explain aje. Cause results kama hii, already sahi Arsenal iko 7 points clear ahead of Manchester City. Donnarumma tu ni kufungwa tu, siku hizi amefunguka tu, sijui ni kaa anavanga skirt siku hizi ama ni nini. Juu amefunguka tu, ni kuwekwa tu mabao, ni kuwekwa tu mabao. Mabao 3. Mimi hata sikumbuki Raya alifungwa mabao 2 lini. Raya, I think it was just ile game ya Sunderland. Hiyo ndio ilikuwa game ya mwisho Raya kufungwa bao 2. Sikumbuki. When was Raya last kufungwa bao 2? Manchester City, hii imekaa mbaya. Hii imekaa mbaya kabisa.
Ndugu yangu alisahau ball. Yaani siku hizi ndugu yangu hata alisahau kuwin. Alisahau kuwin, anakimbishwa na timu ya bodaboda. Timu huko jini inatoka Bondo, jini Bondo, timu ya Bondo. Inawatoa jasho vibaya. Haaland anaguza only 5 touches. Hii timu kulikuwa na cameraman kuulize.
Yes.
Phil Foden alikuwa?
Amekuwa.
Hii sijui ni Erling Haaland.
Amekuwa.
Sijui ni Marmoush.
Amekuwa.
Huyu ati kipa afungangi Donnarumma alikuwa.
Amecheza 90.
Nitakuwapiga na Manchester United walisahau kuwin. Hii ndio timu tunategemea ipige ishikie Wajackoyah. Hii haiwezi. Hii haiwezi, hii timu inakimbizwa hivi hadi na timu hatujui. Anyway, kwani Rodri siku hizi alipata Ballon d'Or akaenda akasahau ball. Alipata Ballon d'Or, sijui alienda akakula akashiba. Siku hizi ni red card. Hata hajui kukimbia. Hii timu inatupima hii. Yaani wanakimbia timu ya boda boda of all teams. Hey, anyway, miacha ni support team yangu, ndugu yangu naye ligi kali.
Bodo Glimt's first win in the Champions League just had to come against Manchester City. Yes, you heard me right. Bodo Glimt's first win in the Champions League was against Manchester City, who had Ballon d'Or red card. Erling Haaland has only scored one goal in his last 8 games, and that one goal he scored in the last 8 games was a penalty. How you telling me they let Hull score 2 goals in 2 minutes in the first half as well, only for them to then make it 3-0? And right after they scored the third goal, Rayan Cherki might have scored. The Man City thought a comeback is on, but then Rodri wanted to get a red card. Ballon d'Or type red card. Football, football, football. Once again, this is the beautiful game we love. Manchester City are a small team. Pep Guardiola losing to Bodo Glimt is worse than Manchester United losing to Grimsby Town. Don't forget, Manchester City signed Semenyo and Guehi as well.
Amkeni bwana, Man City wanakufa huku. Wanachinja chinjwa huku. Hey, ni ngapi? Bao ni 3. Bao ni 3. Hawa. Wakikaa vibaya ni ngapi? Ni 5. Ni 5. Imekaa mbaya huku. Imekaa mbaya sisi kama Bondo. Ni kuchinja tu. Ni kuchinja tu. Bao ngapi zingine? Zingie mkono.
What a day to be a supporter of Manchester City. Where will they hide tonight? Where will they go? Where will they find the moral fibre to get up and go to work in the morning? If they score now...
No, no, no. Can someone genuinely tell me what is wrong with Manchester City at this point? Last week, Manchester United. This week, Bodo, you are losing 2-0 in the first half. Champions League against Bodo Glimt. No, what is wrong? What is happening? You have the money, you have Pep Guardiola, you buy best players for each position. Now, what's wrong? Tell me. I don't know. You tell me. Tell me. Maybe it's time Pep Guardiola moves away from Manchester City. I don't know. I don't understand.
Bruno Cunha, Bruno Cunha, Bruno Cunha, Luke Shaw. Ona sasa. And the genesis of all this ni the moment Cherki aliongelelea Manchester United. Utasema aje you're going to kill Manchester United? Ona mali tuko. Mpaka tunapigwa na Bodo. Of all teams, Bodo. Aje. Rodri unakula red. For what? I need goals na itabidi manze nime substitute Foden.
That's how low we have sunk as a team. Eh? Now all this ni because of Manchester United. Unajua the moment umeonjeshwa Carrick football, ni hivyo, it's a wrap. There's no coming back from that. Eh? So me, all I can say ni best of luck to Arsenal on Sunday. Kwa sababu itakuwa story ingine. Unaenda kumeet Carrick football, it's a wrap bro. Sunday, ni hivyo manze. Sasa ni tunapigwa na Bodo, bado siamini. Siamini.
Manchester City, what are you doing to Pep?
Give him man stress.
I wonder what he was saying to him.
I need a billion immediately.
And why was this guy Casper open like this?
We thought he was Casper the Ghost.
It's easier to open up Man City than a tin of beans at the moment.
Manchester.
And how are you going to let Jens Hag do this to you?
Ten Hag's son?
What a goal, by the way.
Bullet.
Bodo Glimt, they made Man City look ridiculous tonight.
Like bozos and gimps.
And what the hell was this guy doing?
You silly boy, Rodri.
You're 3-0 down. Why did you get 2 bookings in 1 minute?
I saw Rodri.
And Haaland, they brought him back to Norway, where he was manufactured.
No way.
The robot's still not working.
Haaland, don't like 26.
I really don't know what's going on with Erling.
Turned into Sterling.
There was a guy watching from these flats. You should have gone and got a charger at half time.
Silly robot.
Bodo, they finished Man City tonight.
Dead like a dodo.
Pep, I think you need more money.
Man City tuko chini. Bakati ilikuwa ni vae jezi mpya. Tuko chini mzee, tuko chini. Tuko chini.
Football fans, let me talk to you. This has nothing to do with this guy, but Gyökeres scored a stunner yesterday, FYI. Now, jana, hawa watu Man City, we need to talk. Man City fans, the five of you, Gift, Lotan na hao wengine wawili. What's going on? What's going on, guys? How does Manchester City get smashed by Bodo Glimt? Bodo Glimt, first of all, they don't use their own home ground when they're playing the Champions League. Theirs does not miss the standards of UEFA, so they have to hire a ground. So wanapiga Manchester City away from home at home. Haya. Bodo as a town has a population of 53,700. That's just 300 more than Etihad. Yani the whole of Bodo wanaweza leta wekwe Etihad. At least hapo itakuwa empty. My God, bro. 3-1. Bodo has never beaten any team in any English side ever. Even Manchester United beat them. Man City, they were getting skinned, bro. Not gonna lie. Max Allen. Kijana amepikwa. Ai, amepanguswa. He was getting turned over like a garden pancake, not gonna lie. Rodri. Mzai, jana amepigwa step over. Hey, amekula 2 yellows in no time. Red card. Enda ukaoge haraka, very fast, quick shower. What's going on? Bodo had never won any Champions League match so far until Manchester City showed up. Haaland was there doing absolutely nothing like he did over the weekend. But what I love about this loss by Manchester City, it makes the Manchester United win even less significant. You understand me? Manchester United, najua mlipiga Man City, but you can see it's not like you are really good. It's just Man City are shit. I like that. Honestly, it brings me a lot of joy. Not gonna lie. It's gang business, man. Yo, ni mbaya, bro. Man City, we need to talk. Sijui what's going on over there, but it's looking fantastic. It's looking fantastic. It's as fantastic as this sun today, bro. Yo. Ai, ni mbaya leo. Hey. So, Man City, sijui Gift. What's going on? Lotan, form. Mnaachia Arsenal wabebe kila kitu. Premier League mshachoka, Champions League mshachoka. Ani hati hao ndio watu wanategemea wasimamishe Arsenal. Mtaumia. Ai, mtaumia sana. So you guys bana, you do you. Sisi acha sisi tuendelee na mkondo wetu. Man City ni sawa, mmeamua ku give up mapema, ni sawa, it's okay. We will take it. We will take it. It's all right. This is not for everybody. And that's the bottom line. And there's nothing anybody can do about it. Even City are doing absolutely nothing about it anyway.
Na God go punish this Man City for me. Una, e no go better for all of una for that club. God will punish you people. I know how useless this Man City can be. JJJ, I put win or draw. I know how stupid they can be. Against Bodo Glimt, they even scored 5 goals. E no go better for you people, Man City. Una no go see better thing for this life because what? Wetin investors do una? Come see, thunder go fire una. Una see, I don't even know what I want talk. Wetin una do investors today? Bet we never start. Na first game they cut am. Which kind bad luck come be all this one? Wetin the investors do na Manchester City? What is it? This Bodo Glimt wey Arsenal nearly finished the other day, e reach una turn. They score 5 goals. Una no even shame. Ah, God abeg, God abeg. First game they cut.
Grimsby anapiga bao mbili. Grimsby bana. Ai. Grim Ai. Ndio. Grimsby. Kai.
Now, sports. English Premier League. Manchester City. Let's continue.
Historia ya kushinda mkiniambia nyamaza mamu, mwambie mtu mwingine si mimi. Mimi mtu asikuje kuniambia ati nyamaza mamu, mwache niongee. Mwache niongee initoke. Si mnaona vitu tunafanyiwa and then mnataka mtu anyamaze alafu ai? Ui, nyamaza mamu, take it somewhere else. Don't bring that joke to me. I don't get jokes. I don't understand jokes at all. Ti nyamaza mamu. Hiyo GK. Manchester City, we understand that we are going through transition. But no, that one is not for today. I don't want to give excuses. Tumepigwa. Okay. Vitu zingine jamani tunajaribingi kufanya. I just wonder, Manchester City serious? Bodo, hiyo team ni ya kutoka wapi? Inapiga team kama Manchester City. By the way, losing against Manchester United hurt me a lot, but losing against Bodo whatever hurts me more. I didn't see this coming, honestly. We are trying to play a squad that has never played together. Sijui some crazy formation, I don't get it. Sina.
I'm begging you, don't come for my head, but Barcelona fans, Manchester City fans, Pep Guardiola fans, it's about time you accepted Pep Guardiola needs to find a new adventure and leave Manchester City. Because at this point, I don't know, he has the resources, the players, the money, but it's not working anymore. The human nature, we move with recency. No matter what you've done in the past, we will judge you with the present. Pep Guardiola has done a lot for Manchester City in the past. Right now that things are not going on, they will stain his image and say he's not good. And no, he needs to leave. I'm really hoping that he accepts his fate at this point and leave Manchester City. Manchester City, let it be.
Nankalakatha,